Mara ya kwanza mwanaume alipomwona msichana huyo alimvutiwa sana. Alipomwona akitumia lugha ya ishara, alidhani kuwa msichana huyo ni kiziwi. Baada ya msichana kuondoka, mwanaume alimuuliza mwanamke aliyekuwa karibu na bwawa yeye ni nani. Mwanamke huyo akasema ni dada yake mkubwa. Mwanaume akaomba jina lake na alipoulizwa kama anataka kumtongoza dada yake, kwa aibu akakubali. Mwanamke akafurahi kwa ajili ya dada yake na akamwambia jina lake, lakini akasema namba ya simu aombe mwenyewe. Mwanaume alifikiri itachukua muda mrefu kumwona tena, lakini baada ya siku 2 alipokuwa akipeleka chakula alishangaa kumwona msichana huyo gari lake limeharibika. Alimkaribia na kuuliza kama anaweza kuliangalia gari. Msichana akakubali. Baada ya kulikagua alimwambia itatumia karibu saa 1 kulirekebisha. Aliposikia msichana na haraka, alimpa mwazo atumie baiskeli yake aende zake, huku yeye akibaki kurekebisha gari. Msichana akaacha mawasiliano yake kwenye simu ya mwanaume na akaondoka na baiskeli. Usiku huo mwanaume alimtumia ujumbe mwingi, lakini msichana hakujibu. Asubuhi yake msichana alipokumbuka kuhusu gari lake na kuona ujumbe mwingi, akaomba msamaha akisema alikuwa amechoka na akalala mapema. Mwanaume alifurahi sana alipouona ujumbe huo. Msichana akapendekeza wakutane mchana kubadilishana baiskeli na gari. Mwanaume akaamua kuliosha gari hadi ling'ae kama jipya. Msichana alipoliona alishangaa sana. Alitaka kumlipa gharama za matengenezo, lakini mwanaume alikataa, akaomba tu wawe marafiki. Kwa kuona uaminifu wake, msichana alikubali. Baada ya siku hiyo, mwanaume alianza kumuona kila siku na pole pole wakazoeana zaidi. Kila siku aliyoitumia na msichana huyo ilimpa furaha kubwa. Hata wazazi wake waligundua amebadilika. Mama yake akaanza kuhisi mwanawe amependa. Alipoulizwa kwa nini ana furaha sana, mwanaume alisema tu amepata rafiki mpya, kisha akaondoka kwa aibu. Siku moja msichana alipoteza kazi yake na akahuzunika sana. Mwanaume alipogundua hali hiyo, alikwenda kumsindikiza na kumfariji. Alimkuta akiwa amegeuka mgongo. Ingawa alidhani msichana hawezi kusikia, hakuweza kujizuia kukiri hisia zake. Msichana alipogeuka, mwanaume akanyamaza kwa aibu. Msichana akamuita waingie kwenye bwawa kuogelea ili kuburudika. Baadaye mwanaume akamuuliza kama angependa kufanya kazi kwenye mgahawa wa familia yao. Msichana akauliza kwa lugha ya ishara, "Mimi siwezi kusikia, wazazi wako hawatajali?" Mwanaume akasema wataona jinsi alivyo mzuri. Siku iliyofuata alimpeleka nyumbani kwao kwa ajili ya mahojiano. Kabla hajafika, mwanaume alikuwa tayari amewaambia wazazi wake kuwa msichana ni kiziwi. Hivyo wakaandaa daftari la kuwasiliana na hata wakajifunza ishara chache za lugha ya ishara. Msichana alipenda sana ukarimu wa familia hiyo. Wazazi wakamuuliza kama angependa kufanya kazi hapo. Ghafla msichana akajibu kwa sauti, "Ndiyo, ningependa." Wote wakashangaa kwa sababu hawakujua anaweza kuzungumza. Mwanaume akamuuliza kwa mshangao, "Nilidhani huwezi kusikia." Msichana akasema, "Mimi nimesikia siku zote, nilidhani wewe ndiye kiziwi." Mwanaume alifurahi sana, lakini ghafla akakumbuka alivyomkiri mapenzi yake jana. Hiyo ilimaanisha msichana alisikia kila kitu. Kwa aibu akamuuliza, "Basi wewe pia unanipenda?" Msichana akainua ngumi yake hadi punani, ishara ya lugha ya ishara inayomaanisha ninakupenda. Kama umeipenda, follow ThomTV, like, share na kucomment. Asante.